Alama na mojawapo kwenye saikolojia inayokuonyesha kwamba huyu mtu hakufaa ni ukikaa naye nafsi yako ina utulivu. Ukiongea naye kama ulikuwa na bad day inakuwa good day. Alama mojawapo ya kisaikolojia kuonyesha kwamba mtu huyu hakufai, ukikaa naye unatamani kuwa polisi, umkague, umfuatilie, usikilize simu zake. Na ukikaa naye huna amani, yaani wajishtukia shtukia, napendwa kweli? Kila saa ataka kuanzisha ugomvi. Huoni kama kucheka ni haki yako? Maumivu. Unapenda kero na shida. Ukiona tu huyo mtu anakufanya unasikia hizi hali nilizozitaja, unajua hakuwa sawa, na wewe ulikuwa unajua. 79% wanawake wote wanajua mimi huyu bwana hanifai.
Kwa nini?
Lakini wanasema nini? Atabadilika. Ukikaa naye hivi watamani tu uwe mwana intelijensia, wacheki message hii, akiingia kuoga wamvizia, wacheki simu. Yaani ukiona tu umekosa utulivu katika maisha yako na huyo bwana kwa staili hiyo, ujue tu nervous system yako imemkataa. Na hakuna kitu kirahisi kwa mwanamke kama hicho. Wanawake sisi Mungu ametujalia tuna gut feeling ambao ukikaa na mtu ambaye si sahihi wajua huwezi kupata vyote kwa pamoja. Hata jua na mwezi haviji pamoja. Sababu sasa upate vyote kwa pamoja, upate mtu mwema na mtu mwenye pesa. Unaweza ukapata mwema nafsi yake, lakini pesa yake au dini yake na shida. Kwa hiyo unamsaidia dini kama ambavyo yeye anakusaidia. Yaani lazima uwe na mtu ambaye mwasaidiana. Usitake kukuta watu wako kamili kamili. Kuna mtu ambaye yuko sawa, nafsi yake ni nzuri, pesa anacho kiwango ambacho kinamfaa yeye, si kikubwa si kidogo si cha kati, kawaida. Lakini dini yake na matatizo. Kwa wewe ndo unatakiwa uwe kiigizo. Asema ili niwe karibu na Leila inabidi mimi niwe na tabia hizi, ili niwe karibu na Harun inabidi niwe na tabia hizi. Sasa wewe unataka mtu awe bahili kwenye ukaweka masala ya fedha. Kuna mtu hajui umuhimu wa kukaa na wewe, anaona kutumia hela tu yaende kwenye shughuli zake. Lakini mathalani mimi Leila naamini katika nafsi yangu uwepo wa mtu ni pesa kuliko pesa.
Uwepo wa mtu ni pesa
kuliko pesa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.